To my channel. And also press this bell icon.
Naam, ni matumaini yangu umzima na wa afya kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo ndani ya Sanga TV. Na hapa tunaelekea katika Ramadhan Cup 2024. Hakika ni bako tusako, tunazunguka kwenye kila timu kwenda kufahamu mawili matatu kuelekea katika michuano hii. Mbele yangu niko na kocha wa Barbarian, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu na atuambie maandalizi kwa ujumla kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup 2024. Si hilo tu, wamejipangaje kuelekea katika michuano hii, maana msimu wa mwaka jana walikuwepo wenyewe, wanakuja kutuhakikishia kwamba ni wapi walifeli na msimu huu ni wapi pengine ambako nataraji kwenda kuwaona. Mwalimu, kwema?
Kwema kabisa.
Zima na
Alhamdulillah, alhamdulillah.
tuambie mwalimu, maandalizi yakoje kuelekea katika Ramadhan Cup 2024 msimu huu?
Maandalizi ni mazuri, vijana wanafika kwa wingi, wanafata maelekezo na alhamdulillah tumejipanga, tuko vizuri. Tunategemea kufanya makubwa katika mashindano ya mwaka huu.
Msimu uliomalizika mwaka jana mliweza kutolewa, pengine labda kipi haswa ambacho mmejifunza kutoka msimu uliomalizika, lakini msimu huu pengine mnaenda kuboresha kile ambacho mmekiona mlikuwa na mapungufu kwa msimu uliomalizika?
Msimu uliomalizika tulitolewa katika makundi na hiyo ni kwa sababu hatukuwa tumejipanga. Mwaka huu tumepata muda wa kutosha kukaa na timu, kutrain pamoja, kutengeneza chemistry, kwa hiyo tunategemea makubwa huko mbele.
Kwa namna ambavyo unaiona kikosi chako, pengine labda mashabiki wa Barbarian na watazamaji wengine pia kwa ujumla wataraji kitu gani haswa kuelekea msimu huu 2024?
Sisi timu yetu tumechukua vijana wadogo ambao tunaamini wao ndo talent ya kesho. Kwa hiyo hatujatafuta mastaa, tumetaka watoto wakacheze, waonekane na wapate exposure. Kwa hiyo inshallah yote tutaongelea uwanjani. Sisi hatuongei mdomoni, tunacheza mpira.
Pengine labda hakuna mnatarajia kufikia mpaka hatua gani?
Hakuna tumechukua kombe.
Hiyo ni hakuna.
Hakuna.
Kwa maandalizi ya msimu huu hakuna.
Tumechukua kombe.
Kuna chochote cha kuambia labda timu 20 ambazo ziko katika makundi tofauti tofauti, makundi manne haya ya michuano hii 2024?
Nachoweza kuambia wenzetu ambao tutashindana katika mashindano, tucheze mpira, maneno tuachie wanaongea, sisi tuchezeni mpira. Kauli mbiu ya Silent Ocean, pambana ushinde. Kwa hiyo tunakuja kupambana sisi.
Nyinyi mkiwa kama Barbarian mnakuja na kauli mbiu gani kuelekea katika michuano hii?
Hiyo hiyo ya Silent. Tutapambana na tutashinda inshallah.
Inshallah, inshallah.
Shukrani.
Shukrani.
Asante.
Naam, mbele yangu kuna meneja wa klabu ya Barbarian, tunakwenda naye kupiga story mbili tatu kuhusiana na klabu nzima ya Barbarian Football Club. Hawa ni wawakilishi 2024 katika michuano ya Ramadhan Cup. Shehe wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri.
Heri kabisa.
Tuanzie hapa kwa majina yako kwanza matatu. Watanzania wanataka kufahamu.
Mie naitwa Said Juma Shein.
Said.
Said Juma Shein.
Meneja, hem tuambie kwa namna ambavyo maandalizi unayaona kuelekea katika michuano ya Ramadhan Cup 2024. Kipi haswa ambacho Watanzania wanakihitaji kwenda mnakwenda kukideliver msimu huu? Kwa sababu msimu uliomalizika mwaka jana mlitoka katika hatua ya makundi. Pengine kuna chochote mtakachoenda kukionyesha msimu huu?
Bahati mbaya msimu uliopita kweli tulitoka katika makundi na timu ilikuwa nzuri. Sema kwa mara hii tumekuja kwa kujipanga kivingine zaidi, yani. Ina maana tunaongeza nguvu zaidi kwa sababu tunataka tuone ushindi na mashabiki tusiwa disappoint kama ilivyokuwa mwaka uliopita.
Tumeshuhudia wachezaji wengi, takriban wachezaji watatu mpaka wanne hivi wanatokea katika ardhi ya Kongo. Kipi haswa ambacho kiliwasukuma kwenda kuwachukua wachezaji wale na kuwaleta katika michuano hii msimu huu?
Unajua katika timu yetu tunakuwa tunaangalia vipaji vya watu mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu tulikuwa nao hata kipindi cha nyuma kidogo tunafanya nao mazoezi na hatutaki tuangalie talent za wananchi peke yake. Tunataka tuwe tunaonesha talent na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni watu waje waburudike, waangalie talent, waangalie soka ya Barbarian, tuweze kuchukua ubingwa kulingana na nguvu zetu yani.
Mbali na hayo yote, Barbarian ni timu ambayo inajihusisha na kitu gani haswa nje ya mpira wa miguu Tanzania?
Asante. Barbarian tunajihusisha na michezo ya watoto, na nikisema kwamba watoto ina maana sio watoto tu, mpaka na watu wazima, kwa sababu kuna michezo mbalimbali. Go-karts, VR, playground za watoto, tuna vyakula, yani tunajihusisha in short tunajihusisha na park ya watoto. Yani package nzima ya watoto pamoja na watu wazima, lakini wanakuwa na uwezo wa kuja wakaburudika katika sehemu yetu.
Labda kwa upande wa ardhi ya Dar es Salaam mnapatikana maeneo gani?
Sisi tunapatikana Oysterbay Toure Drive karibu na Coco Beach.
Tuko karibu na Coco Beach, karibu na ubalozi wa Uturuki.
Pengine labda kwa Watanzania ambao wanatamani kufika pale Barbarian kwa ajili ya kukaa na kupumzika wao na familia zao. Kuna mwingine anaweza akajiuliza, unamtoa katika sehemu moja unampeleka katika sehemu nyingine. Vipi kwanza kuhusiana na swala zima la ulinzi?
Pale ulinzi upo salama kabisa kwa sababu hatujawahi kupata matokeo yote mabaya, na pale sehemu ambapo tupo hatujawahi kupata tokeo lolote baya.
Waambie Watanzania ambao wanahitaji labda kufika katika sehemu ya Barbarian ambako ilipokuwepo, lakini wanahakika kabisa tukifika huduma ni nzuri pamoja na wataenjoy katika eneo hilo.
Watanzania nyote, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, nyote tunawakaribisha, mama zangu, tunawakaribisha muje eneo letu la Barbarian, mtaweza kuburudika na watoto na familia kwa sababu kila mnachokihitaji pale kinapatikana. Huduma mbalimbali, chakula, michezo ya watoto, wazazi wakiwa na kazi zao wanaweza wakafanya, yani kila kitu wanakuwa wanapata.
Kuna namba za simu ambazo labda zinapatikana ili ziweze kumlocate mtu aweze kufika.
Ndio zipo.
Watajie wa Tanzania.
0623 47 47 41.
Rudia tena.
0623 47 47 41.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Barbarian, unawaambia kitu gani kuelekea Ramadhani Cup 2024?
Mashabiki wa Barbarian tunawaahidi kwamba mara hii ushindi ni wetu, na nina zawadi zenyu kama mashabiki. Kwa hiyo muje kwa wingi uwanjani, zawadi zenu mtazikuta uwanjani inshallah.
Maswala yanakuwa mengi sana, nimefunga lakini ngoja nigusie na hili kidogo. Vipi kuhusiana na swala zima la jezi?
Jezi tutakuja kuzizindua, lakini tutakuja kuwajulisha kwa sababu itakuwa kama surprise, lakini tutakuja kuzindua, na hiyo ni mojawapo katika vitu ambavyo washabiki pia watakuja kuenjoy kwa sababu na wao watakuwa wanapata zile jezi inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Inshallah.
Shukrani, asante.
Naam, mbele yangu niko na kapteni wa Barbarian. Pengine tunaenda kupiga naye story mbili tatu akatuambie wakiwa kama wachezaji wanazungumza kitu gani hasa kuelekea katika michuano hii. Lakini si hilo tu peke yake. Kwa namna maandalizi kwa ujumla wakiwa kama wachezaji. Heri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mimi kama kapteni wa timu ya Barbarian, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya kupambana katika ligi ya Ramadhan Cup, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa.
Kwa namna ambavyo mnakiona kikosi chenu, pengine hakuna mpaka hatua gani katika michuano hii ya Ramadhan Cup 2024?
Kwa uwezo wa Mungu 2024 tunakwenda mpaka fainali na lengo ni kuchukua ubingwa.
2024?
Tunakwenda mpaka fainali na lengo ni kuchukua ubingwa na tumejiandaa vizuri.
Mwalimu ameniambia kwamba mmejiandaa kweli kweli na mnataka kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Msimu uliomalizika mlishiriki, lakini pia hamkuweza kufika hatua ya robo finali. Kwa maana hiyo mlitolewa katika hatua ya makundi. Kipi haswa ambacho mwalimu ameenda kukiboresha na mpaka hivi sasa anatamba, pengine labda mnaweza kwenda kuchukua ubingwa msimu huu?
Kwanza msimu huu tumekaa pamoja kwa muda mrefu na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kama alivyosema mwalimu wetu, msimu huu utakwenda kuwa msimu bora kwetu na tukijaliwa ubingwa ni wetu Barbarian. Kwa hiyo mashabiki wetu waje kwa wingi kutushuhudia na kushuhudia uwezo wa vijana wao. Kwa uwezo wa Mungu tutachukua ubingwa inshallah.
Na kipi cha kuambia mashabiki wenu sasa?
Waje kwa wingi, amsha amsha ziwe nyingi na wategemee tunakwenda fainali na wategemee ubingwa.
Tegemee?
Ubingwa.
Nyinyi mkiwa ndani uwanjani humo mnazungumza kitu gani hasa kuelekea katika michuano hii?
Hakuna tunachozungumza zaidi ya football, kwamba tupambane tupate matokeo ili tuweze kufikia lengo. Ili uweze kufika fainali inabidi ucheze vizuri, uonyeshe uwezo, tupate goals. Kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Inshallah mimi nawatakia kila heri katika michuano hii.
Shukran sana.
Naam, mbele yangu niko na daktari wa Barbarian. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Pengine labda atuambie ufiti wa wachezaji wake kuelekea katika michuano ya Ramadhan Cup. Lakini si hilo tu, namna ambavyo wachezaji wake wanaendelea akiwa kama daktari ambaye anawauguza wachezaji. Heri.
Heri kabisa, mzima kabisa.
Zima. Tuambie wachezaji wako wapo katika hali gani kwa swala zima la kiafya?
Wachezaji wangu wote wako timamu, afya zao ziko vizuri na tunaelekea kwenye mashindano. Wako vizuri, wako timamu kabisa.
Kuna wachezaji pengine mtawakosa katika michuano hii, pengine labda enka, majeruhi?
Mpaka dakika hii hakuna majeruhi hata mmoja, hakuna hata mtu mmoja mwenye injury. Wachezaji wangu wote wako fit na wanaendelea na mazoezi vizuri.
Ye siri kidogo.
Kitu wanachokizungumza wakiwa uwanjani ni ushindi tu. Bas, ndo wanachokiongelea na kushinda na kuingia fainali na ushindi ndo wanaongelea sana.
Anasema mwaka jana walikuwepo, lakini kwa namna ambavyo unaona mazoezi pengine labda nawekea kikakushawisha kwamba timu yangu msimu huu hakuna ni hatua ya fainali. Kocha anazungumza wanaelekea fainali, lakini si to kocha peke yake, mpaka team captain anazungumza hilo.
Yeah, na mimi pia kama daktari ninazungumza kwamba tunakwenda kwenye fainali na tunakwenda kwenye ushindi. Tunachoomba njema.
Neno lako moja unaloambia mashabiki wa Barbarian Football.
Mashabiki wa tushangilia waje kuishangilia timu yao itakapokwenda kuchukua ushindi.
Inshallah.